Habari zenu wanandoa ambao mlioko ndani ya kifungo cha maisha cha mwili mmoja, lakini pia mlioko nje ya ndoa, pia mnapaswa kujifunza haya ambayo tunayofundisha kwenye hizi studio za Wasamalia. Mimi ni Teacher Mandela ambayo ninakuletea hiki kipindi cha wanandoa, namna ya kuweza kukufundisha kuweza kuiendesha ndoa yako iweze kufika katika mahali ukawa una enjoy kama uko peponi, kwa sababu vitabu vya dini vinasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Walikuwa wana maana watunzi waliokuwa wanatunga hivi vitabu, hawa manabii. Lakini cha kushangaza kitu kimoja ambacho kinashindwa kueleweka hasa kwenye hii jamii, hawa mama zetu, dada zetu, mashangazi zetu, mabinamu zetu, ndugu zetu, marafiki zetu ambao wana jinsia ya kike. Mwanamke kuna kipengele unapaswa kukijua kweli kweli kuliko kipengele kingine, kwa sababu mambo mengi yanafanyika ndani ya nyumba pasipokuwa kujifunza, hasa kwenye hivi vipindi vya dini. Utaona kama hayo mambo yanayofanyika yako sehemu ya kisheria za dini, kumbe ni tofauti kabisa. Ni ufikira wako tu unashindwa kujua kwamba ndoa yangu mimi ni meneji vipi na ndoa yangu niifanye vipi ili iwe na maisha marefu. Kitu gani hicho, mtazamaji ambao unanitazama kupitia Wasamalia TV? Ni kitu kimoja. Leo sina mada ndefu, nina mada moja tu ambayo ninaweza nikazungumza na wewe ambayo unanitazama kwa sasa, siku ya leo Jumapili. Hii ni mida ya saa 12 asubuhi. Baada ya hapo sasa tendeni makanisani. Mtazamaji ambao unanitazama kwa sasa, ninakuletea hiki kitu kimoja, unisikilize kwa umakini sana. Endapo usiponisikiliza kwa umakini, basi utakuwa wewe unashindana na uumbaji wa Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyote vya Islamic na Christian amemuumba mwanamume mmoja, si wanaume wawili. Ni Adamu peke yake. Baada ya kumuumba Adamu, aliona vema basi amtwae msaidizi wake ambaye ni Hawa, Eva, akamtwaa kwenye ubavu wa Adamu. Mwisho wa siku ikawa sasa Adamu amepata msaidizi wake ambaye anaweza kumsaidia katika maisha yake ndani ya bustani ya Adeni. Lakini mwisho wa siku ikawa tofauti sasa kwenye yale maisha, shetani akaingilia kati. Mwisho wa siku ikawa ndo kama hivi tunavyofahamu. Hapa nimeingia kidogo ili utambue wewe mwanamke ambaye unadhani kwamba kuna wanaume wawili, kumbe mwanaume ni mmoja tu. Hapa duniani kuna mwanaume ni mmoja, lakini wanawake wengi kutokana na ufahamu umefungwa, anajua kuna wanaume wawili. Ninamaanisha nini? Wewe mwanamke ambaye unataka kuiacha ndoa yako kwenda kumtafuta mwanaume mwingine, usithubutu kuachia ndoa yako kwa kudhani kwamba utampata mwanaume ni bora kuliko huyo ambao unaishi naye. Hakuna kitu kama hicho. Miaka 100 wanaume ni wale wale wa baba mmoja, wanaume ni wale wale, utofauti wao tu ni vitu viwili tu, kipato pamoja na maumbile. Nikisema maumbile, mtazamaji utakuwa umenielewa kwa ufasaha zaidi. Yaani namaanisha kwamba utofauti wa mwanamume kwenye ndoa kuna vipengele viwili. Kama utamwacha mwanamume wako kwa ajili ya maumbile, aidha maumbile makubwa au madogo, hapo ni sahihi kabisa, unaweza ukaenda kumpata mwanaume ambaye ni saizi yako kwenye upande wa maumbile. Lakini pia kama utamwacha mume wako kwa ajili ya kipato, utakuwa uko sahihi sana kwamba kwenda kumtafuta mwanamume mwenye mali zaidi ambayo atakayekupendeza wewe.
Lakini kwa maisha mengine yote, wanaume sisi tunafanana, tabia yetu ni hii, tabia ni moja. Usidhani kwamba unaweza ukamwacha mume wako kwa tabia za kuchepuka. Unaweza ukamwacha mume wako kwa tabia kwamba hana kipato kiivyo. Hata huyo utakaye mfesi baada ya kumwacha mume wako, naye pia huenda alikuwa ana maisha magumu, akaja mtu mwingine nyuma akampush, akawa na maisha mazuri. Sasa wewe unamwacha mume wako kwa ajili ya mali, ni masikini au hana kipato. Tambua kwamba utakapomwacha atakuja mwanamke mwingine atamsukuma huku mbele, atakuwa ana kipato zaidi. Wewe ambaye sasa unaenda kumtafuta mwanaume mwingine baada ya kumwacha mume wako kwa ajili ya kipato, unaenda kumvaa mtu mwingine mwenye kipato bila kutambua kwamba kile kipato alichokichuma ulichomkuta nacho, kuna mwanamke mwingine kampush na kuweza kupata kile kipato. Kuwa makini sana mwanamke. Ukipata bahati ya kuishi na mwanamume, haijalishi awe na kipato asiwe na kipato, hakikisha kwamba unaishikilia ndoa yako na kumfanya mume wako aweze kutafuta pesa, aweze kutafuta mali kwa spidi kubwa, kutokana na mapenzi makubwa unayompa, kutokana kwamba na maombi unayemwombea pale asubuhi anapoenda kazini. Wewe kama mwanamke, tulijifunza huko nyuma, mwanamke ni sehemu kubwa sana ya mafanikio ya mwanamume. Tulijifunza huko nyuma kwamba mwanamke amechukua nafasi kubwa kudumisha upendo wa ndoa ndani ya ndoa yenu. Sasa yule mwanamke mwenye akili finyu atamwacha mume wake huku akijua ataenda kumpata mwanaume mwingine zaidi ya yule ambaye kamwacha. Hiyo ni akili ya kipumbavu na ufikira potofu ambao utakwenda kujifunga kwenye maisha yako. Mwisho wa siku hautopata mume mwema, utampata mbaya zaidi ya yule uliomwacha. Utampata mlevi kuliko hata yule alikuwa hanywi pombe. Wewe mwanamke, kuwa makini sana. Wanaume wote duniani tunafanana, utofauti wetu kwenye kipato, utofauti wetu kwenye maumbile. Usimwache mume wako kwa ajili ya kipato, usimwache mume wako kwa ajili anachelewa kurudi nyumbani, bali wewe chukua nafasi yako kwa ajili ya kutengeneza ndoa yako mdogo mdogo. Mwisho wa siku mtakuwa na mali, mwisho wa siku mtakuwa na majumba ya kifahari, magari ya kifahari. Hakikisha usitamani maisha ya watu wengine ambao wameshafanikiwa. Usitamani mwanamume wa mtu yuko barabarani anaendesha magari ukaona kama kwako atakufaa, baada ya kuona mume wako anaendesha pikipiki, anaendesha baskeli, anatembea kwa miguu, anapanda daradara, ukaona wewe ni njia sahihi ya tamaa zako kuzipelekea sasa kwa yule mwanaume ambaye unamfesi, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri. Hayo ni maisha ambayo ameyafanya mwanamke mwenzio kumfanya yule mwanaume ang'ae, amemfanya mwanamke mwenzio kumfanya yule mwanaume aonekane mbele ya macho yako. Sasa kazi ni kwako, mtazamaji wangu ambao unanitazama, hasa wewe mwanamke, dumisha ndoa yako, dumisha upendo ndani ya familia yako ili muweze kupata maisha mazuri kuanzia hapa duniani mpaka.